Mtazamaji wa TBC2, karibu. Mkono wangu wa kushoto niko na mbunge wa jimbo la Chato, Dr. Medard Kalemani. Lengo la kuwepo hapa ni kufahamu ni mambo gani yaliyofanywa ndani ya jimbo lake katika awamu hii ya sita. Dr. Kalemani, habari ya kwako?
Salama tu, habari za kazi?
Salama.
Ndio.
Hebu tuambie, kwa kipindi hiki cha awamu ya sita yako mambo mengi yamefanywa, pengine wewe unaweza kuwa unayefahamu. Tuambie ni mambo yapi yaliyofanywa katika awamu ya sita.
Sawa. Kwanza nashukuru kwa kupata bahati ya leo kupata fursa ya kuzungumza na nyie TBC2 kuhusiana na mambo ambayo yamefanywa na serikali ya awamu ya sita na hasa ikiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mahususi katika jimbo la Chato. Nafahamu kwa Tanzania yamefanyika mengi, lakini kwa sababu nataka niongelee kwa Chato, naongelea kwa uchache sana, ingawaje yako mengi kwa jimbo la Chato. Kwanza napenda nimpongeze Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na uongozi wa awamu ya sita katika mambo matatu. Jambo la kwanza, sisi wananchi wa Chato, na hapa nazungumza kwa niaba ya wananchi wa Chato, toka hayati Magufuli walipokuwa wakifanya kazi na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kama makamu wa rais, walifanya mambo mengi sana kwenye jimbo la Chato. Kwa nampongeza yeye na mtangulizi wake hayati Dr. Magufuli kwa kuanzisha miradi mingi sana ambayo serikali imekuwa ikitoa fedha. Lakini kubwa zaidi, baada ya hayati Magufuli kutangulia mbele za haki, Mama Samia, namuita mama kama kipenzi chetu, na Mheshimiwa Rais, sisi Chato ametutembelea mara sita. Kwanza nianzie hapo, ametutembelea mara sita. Maana yake nini? Maana yake anatupenda sana, anatujali sana, na sisi hatuna kazi nyingine mbali na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo jambo la kwanza la kufurahi kwa niaba ya wanachato ni kwamba ametutembelea mara sita, na bado ana ahadi nyingi ya kutembelea miradi iliyopo. Lakini la pili, alipokuwa akitembelea, kauli zake mara nyingi na ambazo zimeonekana katika vitendo, amekuwa akisema hakuna kitakacholala Chato na hakuna kitakachochelewa wala kukwama. Na nataka nithibitishe kupitia chombo hiki leo kwamba ni kweli Dr. Samia alichokuwa anasema tunaviona kwa vitendo. Miradi mingi mingi sana imetekelezwa. Ipo iliyokuwa imeanza kutekelezwa na mtangulizi wake na ameikamilisha. Ipo ambayo haikuwepo kaanzisha mipya na mipango mingine kuleta miradi mingine mipya. Sasa hiyo ni jambo la kwanza. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya awamu ya sita. Kwanza ametoa fedha nyingi sana. Sisi katika kipindi cha miaka takriban minne sasa tumepokea shilingi bilioni 204.78, bilioni 204.78. Na hizi pesa zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo ambayo ina manufaa ya moja kwa moja kwa wananzengo, kwa maana ya wananchi wa Chato. Katika fedha hizi tumepokea fedha bilioni 38.7 za mradi mkubwa wa ujenzi wa maji ya Ziwa Victoria. Na huu mradi unakwenda kwenye takriban kata 11 kati ya kata 23 za jimbo la Chato. Na mradi huu unakamilika ndani ya miezi 6 kutoka sasa. Miundombinu yote imeshajengwa, wanachofanya ni fine tuning ya hatua za mwisho mwisho. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutupa fedha nyingi sana. Lakini pia kwenye miradi ya barabara na hasa TARURA tumepata bilioni 3.7 kwa mwaka unaoisha sasa. Mwaka wa juzi tupata bilioni 2.68. Kwa kila mwaka hututengea fedha kwa ajili ya kujenga barabara ili wananchi ambao sehemu kubwa ni wakulima na wafugaji na wachimbaji wa madini waweze kusafirisha shughuli zao na mazao yao kwa urahisi zaidi. Lakini tumepata fedha nyingi sana kwenye ujenzi wa vituo vya afya. Katika miaka hii minne tumejenga vituo vya afya 5. Sisi kata yetu ina kata, wilaya yetu ina kata 23 kabla hajagawanywa. Ina kata 23, lakini kata 17 zote zina vituo vya afya. Unaweza ukajua sasa ni pesa kiasi gani imetiririka kwenda. Lakini miaka hii minne tumejenga vituo vya afya 5. Kama tungekuwa tunajenga kwa wastani wa vituo vya afya 5 katika miaka minne, maana yake tungeshakuwa na vituo vya afya vingi ama jimbo zima. Kwa napoongea hapa bado kata 6 tu kupata vituo vya afya kati ya kata 23. Kwa Mama Samia amefanya kazi kubwa, sio tu kusema atafanya, amefanya. Hilo la pili. Lakini tumepata fedha nyingi sana kwenye elimu. Sisi jimbo la Chato lina vijiji 115 kabla halijagawanywa na ina vitongoji 594. Lakini katika vijiji 115 mpaka leo tuna shule za msingi 169.
Kwa hiyo tuna shule za msingi mpaka kwenye vitongoji, na zinazojengwa ni nyingi, zinaweza karibia sasa takriban 180. Kwa hiyo tumepata fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo kwa shule za msingi. Lakini kwenye sekondari, pamoja na uwepo wa kata 23, tuna sekondari 60. Katika kata 23 kuna sekondari 60. Maana yake kila kata ina sekondari takriban 2 na ushehe au 3. Maeneo machache sana. Pesa zimemiminika. Sisi tuna kata 23 na tuna tarafa 5. Lakini tuna high school 13. Kwa hiyo ina maana kila tarafa ina high school takriban 5. Na zingine zinajengwa hivi karibuni itakuwa na high school 20. Fedha nyingi zimekuja. Katika miaka hii mitatu tu tumejenga high school takriban 7. Na kuna sekondari tumejenga takriban 28. Sekondari mpya za uhakika. Mama Samia amefanya kazi. Ukiniuliza nini kimefanyika kwa awamu ya 6 kupitia kwa uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa Chato, ni miradi mingi sana imefurumia. Sisi kazi kubwa ni mama kumpa kura mwezi wa 10, na tutafanya ushawishi na wananchi wanamuelewa, tutapata kura nyingi ili maeneo yaliyobaki akayakamilishe. Lakini kwenye umeme tuna vijiji 115, vijiji vyote vina umeme. Ninapoongea hapa vyote vina umeme. Tuna vitongoji 594, vitongoji 412 vyote vina umeme. Vitongoji vichache sana vimebaki. Hiyo ni kazi ya Mama Samia. Na hii ni kwa sababu ameleta fedha na wakandarasi wapo na utekelezaji wa miradi unaendelea. Tuna kata takriban 4 kubwa na zote zina taa za barabarani. Ninapoongea hapa kuna kata moja inaitwa Buseresere karibu na Katoro hapo. Hapo wanachimba nguzo, wanaweka zege, wanachimbia taa za barabarani. Milioni 724 Mheshimiwa Rais ametupa juzi hapa. Kwa hiyo nataka niseme kwamba miradi karibu yote mama ameitazama. Tunakwenda vizuri. Kwenye mifugo sisi tuna mnada mkubwa wa Upili pale Buzirayombo ambao unajengwa kwa level ya flyover kuvuka barabara. Umeshakamilika hatua ya mwanzo na soko limeshaanza, umeshaanza kufanya kazi. Tunasubiri fedha na bajeti tukipitisha ikakamilisha awamu ya pili ya kujenga flyover kwa ajili ya maeneo ya mizani na hatua nyingine za kitaalamu. Lakini ni mnada ambao ni wa kimataifa. Lakini pale tuna ujenzi wa mwalo mkubwa wa kukaushia dagaa, kugandisha samaki na kukusanyia samaki ambao mwaka jana toa shilingi bilioni 1.7 na umekamilika kwa 100%. Hivi sasa tunasubiri wakati wote Mheshimiwa Rais akaufungue ufanye kazi. Huo mwalo ni wa kikanda, haukuwahi kuwepo. Na huu ni mradi mpya. Kwa alipokuwa anasema ataleta miradi mingine mpya ni pamoja na mradi huo. Tuna kituo kikubwa sana cha kutotolesha vifaranga vya samaki wa takriban ya bilioni 8.7. Tayari bilioni 6 zimeshatolewa, bilioni 1.8 zimetolewa kwa ajili ya ukamilishaji, ndio wanaoka hatua za mwisho, nao si muda mrefu utakamilika. Kwa ni miradi mingi. Kwa upande wa elimu tuna ujenzi wa chuo kikuu kipya. Kipo chuo kikuu cha mipango na fedha ambacho kimefunguliwa mwezi wa 10 mwaka jana na wanafunzi wameshaanza kusoma. Lakini kuna ujenzi wa chuo kikuu eneo la Chato inaitwa Kasagara kwa ajili ya masuala ya rasilimali ya samaki. Na kilichukua muda mrefu kwa sababu ya upembuzi yakinifu na taratibu nyingine za kimkataba. Lakini kwa sasa tumepata bilioni 4.7 kwa ajili ya kuanza ujenzi. Na hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha kwa kuanza kujenga hicho chuo cha masuala ya samaki na viumbe mbinu vya samaki ili kianze kwa ajili ya ukanda wa ziwa na maeneo mengine. Kwa ujumla wake tuna miradi mingi, lakini kubwa zaidi miradi ya anga. Chato kuna uwanja wa ndege ambao ni unaitwa mradi wa uwanja wa ndege wa Geita, lakini kimsingi uko Chato. Mradi huu nataka niseme na Watanzania wanisikie, unakwenda vizuri. Maana watu walisema wanaanikia udaga, hakuna anayeanikia udaga. Ndege zinatua. Sasa Mheshimiwa Rais anapanua, unajenga fence. Kwa ndege haziruki kwa sasa, bado wanafanya ujenzi. Lakini si muda mrefu akikamilisha kujenga fence, wataanza kujenga majengo ya abiria. Na huu uwanja wa ndege ni mrefu wa takriban kilomita 3.2. Ni sawa na urefu wa uwanja wa ndege wa Kia, ambapo ndege inaweza ikatua kutoka Marekani ikatua Chato pale Geita bila wasiwasi. Hii ni kazi ya Mama Samia. Kwa Mama Samia akafanya kazi kubwa. Ukiniuliza aliyoyafanya, tutaongea mpaka kesho. Na bahati nzuri yanakumbukika, huwezi kuyasahau. Kwa nataka niseme kama ni mambo kayafanya kwenye uwanja wa ndege, ule uwanja wa ndege utaokoa usumbufu kwa watu wa Ngara, mkoa wa Kagera, Kahama, Shinyanga, Kagera yenyewe, Sengerema, Geita yenyewe, Kibondo, Kakonko. Ule uwanja ni muhimu sana. Na kule kuna utalii wa Burigi Chato. Kwa watalii wanaweza kutua moja kwa moja na wanyama wao wakatua mpaka wakaenda kutalii Burigi. Na wanaweza mpaka wakaenda hata Rubondo. Kwa hiyo ule uwanja wa ndege manufaa yake huwezi kuyapima kirahisi. Na ndio maana tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kujenga ule uwanja wa ndege, kuuboresha kwenye standard nzuri. Na mimi nampongeza sana. Na ninafikiri kati ya mambo yatakayompa kura nyingi sana Mama Samia, pamoja na miradi niliyosema, ni pamoja na ujenzi wa uwanja wa ndege. Lakini huo hata mimi utanipa kura nyingi, hata madiwani na CCM kwa ujumla wake, kwa sababu ni utekelezaji wa ilani. Kwa nataka niseme hayo mambo kayafanya. Lakini tuna ujenzi wa stendi kubwa ya mabasi ambao ni gharama ya takriban bilioni 4.7 na umekamilika. Hivi juzi ametupa bilioni 1 kwa ajili ya kukamilisha miundombinu midogo midogo ili waanze kufanya kazi. Na mimi kama mwakilishi wa wananzengo na wananchi nimeshaomba wale wenye mabasi ya kwenda nje ya mikoa na nje ya nchi yaanze kupita kwenye ule mnada, kwenye kituo cha mabasi ili kuongeza mapato ya halmashauri. Kwa hiyo si muda mrefu yataanza kupita na halmashauri itapata mapato makubwa sana, kwa sababu ni mradi mkubwa na umekamilika. Na Mheshimiwa Rais alisema akipata nafasi atakuja kufungua. Kwa hiyo tunamtakia kila laheri akipata nafasi, au yeye mwenyewe mwakilishi wake aje kufungua, ili sasa wananchi wajue kwamba kumekucha. Hilo ni eneo ambalo pia ni muhimu sana. Lakini iko miradi mingi ambayo Mheshimiwa Rais ameleta. Pale kuna hospitali ya rufaa ya kanda. Ile hospitali ya rufaa ina takriban ya gharama ya bilioni 32. Wakati Mheshimiwa hayati Magufuli anafariki, tulikuwa tumeshatumia bilioni 18 na ilikuwa hujakamilika, lakini Mheshimiwa Rais ametoa fedha zote. Sasa hivi ninapoongea wanajenga majengo ya abiria na akina mama na watoto ili ikamilike full fledged rufaa. Kwa hiyo magonjwa ya moyo, magonjwa ya figo, magonjwa chronic yote yanatibiwa hapo. MRI, CT scan, si mashine gani mnaziita kwa Kiingereza mnazijua, zote zipo. Na ambulance zipo. Na wagonjwa wengi waliokuwa wanahangaika kwenda kutibiwa Muhimbili, kwenda Bugando na maeneo mengi, sasa wanaishia pale. Na kizuri zaidi, serikali imeingia makubaliano sasa hivi na watu wa Rwanda na Burundi, na hasa wakimbizi kutibiwa pale, kwa sababu kanda ule kulikuwa hakuna. Kwa hiyo serikali inaendelea kupata mapato ya fedha pia za kigeni wale wageni wanapotibiwa pale. Sasa huo ni mradi mkubwa, na hii nawasemea wanachato wamefurahi sana. Wengi walikuwa wanapata shida kwa magonjwa makubwa kusafiri umbali mrefu, kwanza kwa gharama, pili kufarikia njiani kwa sababu ya umbali, lakini sasa wanatibiwa pale pale. Sasa ni jambo ambalo Mheshimiwa Rais cha kumlipa ni moja tu, kumjazia kura nyingi ili mambo mengi yakafanyike vizuri. Kwa hiyo miradi mingi inafanyika, na kwa ujumla wake mimi niseme kwa bajeti hii tunayokwenda kuipitisha hivi karibuni, kwa sababu hatujawahi kupitisha bajeti kubwa kama hii na ambayo mipango yake ni kwenda kujibu kero za wananchi wa kawaida, inakwenda kuwa na tija kubwa zaidi kuliko hata sasa hivi. Kwa sisi kubwa, na nimepata fursa nzuri leo ya kuongea na TBC2 tena kwa niaba wa Tanzania wayasikie, na niwaombe leo nitaondoka kwenda Chato kwa sababu kesho kutwa Mheshimiwa Rais anazindua na kufungua daraja la Kigongo Busisi almaarufu daraja la Magufuli. Lile daraja lina mchango mkubwa sana kwetu sisi wanachato na wanakanda ya Ziwa kwa ujumla wake, kwa sababu ilikuwa ni kero, mtu anatoka Kenya akifika Mwanza anaamua kusita kwenda mbele kwa sababu ya usumbufu uliokuwepo pale kwenye daraja. Lakini leo Mkenya atatoka Kenya atakuja kusafiri Mwanza, ataamua kwenda Geita, Kagera, mpaka anaweza kaenda Kampala bila wasiwasi. Wananchi wanaweza wakasafiri kutoka kule Chato akijipanga, akaja akapitiliza kwa mguu mpaka pale Kigongo Busisi akaingia Mwanza. Na kwa vile SGR inajengwa, anaweza kusafiri kupitia kwenye daraja akaingia kwenye SGR akaja Dar es Salaam na akarudi Chato akapika ugali akala na mume wake. Sasa unaweza ukaona mambo mazuri yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Kwa ujumla wake, hili naongea kwa Chato, lakini kwa wanakanda ya Ziwa vile vile. Sasa mimi nishukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameendelea kutuona Watanzania, na sisi kazi yetu kubwa ni kumwombea kila laheri ili miradi mingine ikakamilike. Ombi langu kwa serikali, yako maeneo machache ambayo tunafahamu mpango ndio huu unakwenda kukamilika. Kwetu kuna barabara itakayofungua uchumi kutoka pale Nyamirembe, kwenye bandari ya Nyamirembe Katoke, umbali wa kilomita 51.01. Ile Mheshimiwa Rais ametoa fedha kuanza kuijenga kwa kiwango cha rami bilioni 129, na ujenzi mkandarasi ameshaanza kwa kilomita 2. Mimi nitoa wito tu kwa Mheshimiwa Waziri asukume sasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha. Ile kishakamilishwa barabara ya Nyamirembe Katoke Inayopita Kazunguti, Kalebezo, Nyambiti mpaka Kasenga mpaka Katoke itafungua uchumi kwenda kwenye mkoa wa Kagera na moja moja kwenye nchi jirani mpaka Uganda. Kwa hiyo kwa maana nyingine mimi natoa shukurani kwa Mheshimiwa Rais na kuendelea kumuombea kila laheri, na Watanzania tuwashawishi na najua wanaelewa, tukampigia kura za kutosha ili akaendelea kutuletea maendeleo mengi zaidi. Asante sana.
Mheshimiwa mbunge Dr. Medard Kalemani, pengine nini maono yako sasa kuelekea baada ya kumalizika kwa uchaguzi huu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba?
Uchaguzi siwezi kuongelea sana kwa sababu ni jambo la watu wengi, lakini ninachoweza kuzungumza ni nini kimefanyika na matokeo yake yanaweza kuwa nini. Kwa vile kazi nzuri imefanyika na wana CCM, bahati nzuri Mheshimiwa Rais walimwamini na tumemwamini mapema, tumempitisha. Kwa upande wa rais hatuna shida, tumeshampitisha, tuna Rais Samia mitano tena. Lakini hata kwa mbunge ni matumaini nitapita kwa sababu ya kazi zilizofanyika. Kama wananchi watapima kwa vigezo, na najua watapima kwa vigezo, na ni vizuri Watanzania wakaja wengi, kwa sababu ni kujaribu kujipima ili walinganishe. Sasa kwa bajeti hii na kwa mambo yaliyofanyika ni matumaini kwamba tutakwenda vizuri. Lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu jimbo la Chato limegawanywa. Kuna Chato Kaskazini na Chato Kusini. Maana yake nini? Mama imepunguza mzigo. Imerahisisha pia wananchi kuwafikishia huduma kirahisi. Kwa maono ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma kwa mapema, kwa haraka na kwa ufasaha na kwa kina. Sasa ametupa fursa nyingine ya kujipanga vizuri. Kwa hiyo tutajipanga vizuri, tutaendelea kuwahudumia wananchi wetu vizuri. Sasa mimi ni matumaini kwamba nadhani serikali wako vizuri na wananchi wako vizuri. Wananchi wataturudisha madarakani. Na kwa upande wa vyama vya upinzani sioni. Kwa hiyo tuko vizuri kama CCM, wabunge tuko vizuri, Mheshimiwa Rais yuko vizuri, madiwani wako vizuri na wananchi wako vizuri. Ni matumaini, matarajio yetu tutavuka kwenda kutekeleza miradi ya maendeleo zaidi.
Na vipi ushirikishaji wa vijana? Mkoa wa Kagera ni miongoni mwa mikoa, nadhani mwaka jana tumeshuhudia tamasha la Ijuka Omuka. Pengine fursa zipoje sasa kwa maono yenu wa baadaye?
Kwenye mkoa wa Geita, mimi niko Geita, kwenye mkoa wa Geita na hasa kwa Chato, ushirikishwaji wa vijana uko kwa level ya juu sana. Vijana wanashirikishwa sana, na vijana wanashirikishwa kwa sababu kwanza wenyewe ndio wenye nguvu kazi. Lakini ushirikishwaji la kwanza ni fursa. Tunawaambia fursa zilizopo. Kwa mfano, miradi mikubwa hii ambayo nimeizungumza, sehemu kubwa watekelezaji na mafundi na wasimamizi ni vijana. Kwa hiyo tunawaeleza fursa zilizopo na wanazikimbilia. Sasa ushiriki wao kwenye fursa hizo ndio mchango wao mkubwa kwenye maendeleo ya nchi yetu. Hilo la kwanza. Lakini kwenye fursa za ajira, serikali imetangaza ajira nyingi kwa walimu, imetangaza pia kwa madaktari, watu wa afya, imetangaza kwenye nyanza mbalimbali. Tunawasihi na kuwakumbusha sana vijana kujitokeza kuomba nafasi. Na nafasi zingine hazijali kama lazima kuwa na taaluma fulani, ni za kawaida. Zile za kawaida tunawasihi waendelee kuchangamkia na wanachangamkia. Fursa nyingine ambazo Mheshimiwa Rais ametoa ni mikopo. Kuna mikopo ya gharama nafuu, ya riba nafuu, kuna mikopo isiyokuwa na riba kabisa. Kwa hiyo fursa zote hizi vijana wamechangamkia. Lakini kwa upande wa kwetu sisi kwa mfano, sisi asilimia kubwa ya shughuli za kiuchumi ni uchimbaji wa madini, ukulima na uvuvi. Fursa ya kwanza tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Madini, ametangaza leseni zaidi ya 2000 kugawia wananchi. Kwa vijana wamechangamkia fursa, wameshirikishwa, wameshiriki vizuri sana. Wengine wameenda kwenye vikundi, wengine wao kama wao na wamepata leseni. Hiyo ni fursa moja hapo. Kwa hiyo watapata pesa, watachangia kwenye pato la taifa. Lakini vijana wengine wamepewa mikopo kwa ajili ya kilimo na uvuvi. Wamepewa boti, wengine kwenye vizimba, na vijana wanashiriki. Kwa hiyo ushirikishaji ni mkubwa sana kwa ujumla wake. Na tunamwomba Mheshimiwa Rais aendelee kuleta fedha, na hasa akipata fursa za kuleta fedha kutumia vijana kama ilivyofanya kwenye kilimo BBT, itasaidia sana kuwashirikisha vijana kwenye shughuli za uchumi. Kwa hiyo ushirikishwaji ni mzuri na matarajio yetu kwamba utaendelea kuboreka zaidi.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani, mimi nadhani ni kushukuru. Na mtazamaji wa TBC2 ni Dr. Medard Kalemani, mbunge wa jimbo la Chato. Nadhani mengi umeyasikia kutokea hapa viunga vya bunge jijini Dodoma. Pius Nkanabo, TBC2.